Mbwekse, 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 mbwekse. Thank you very much. Thank you. Thank you. Hey, fire si fire. Fire si fire. Noma si noma. Wangapi wanasema ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma? Leo ni leo, msema kesho. Ni mbwekse si mbwekse. Ni mbwekse si mbwekse. Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse.
All right, now Professor Kithure Kindiki has come up with a new slogan. Listen to it.
Mbwekse, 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 mbwekse. Thank you very much. Thank you. Thank you. Hey, fire si fire. Fire si fire. Noma si noma. Wangapi wanasema ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma? Leo ni leo, msema kesho. Ni mbwekse si mbwekse. Ni mbwekse si mbwekse. Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Asante.
Eh? Mimi ni noma si noma. Mimi ni fire si fire. Eh? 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 Mimi ni noma si noma. Mimi ni fire si fire. Mimi ni
Mimi ni mzabibu.
Mimi ni noma si noma.
Weka uzito.
Mimi ni noma si noma.
Hiyo ni sawa.
Sasa profesa, unajua sasa lazima utafute kitu ya
Lazima utafute kitu ya kusema. Lazima wajue ni wewe.
Uwe na slogan. Haya, anza na urudie baada yangu.
Mimi ni noma si noma.
Mimi ni noma si noma.
Weka uzito.
Mimi ni noma si noma.
Hiyo ni sawa.
Waulize kama uko na mbezi.
Mimi sina base.
Ongeza.
Ongeza.
Si mimi nakaa mtu hana base.
Sasa hiyo ni sawa. Vile unasema, vile ulisema si noma si noma, watu walifurahi. Hebu rudia mara ya mwisho tukusikie.
Mimi ni noma si noma.
Wekelea tena.
Mimi ni noma si noma.
Unapima kiraundi.
Hii noma vuruta kidogo. Sema mara mbili. Hiyo ukirudia rudia watu wanapendanga. Sema noma si noma.
Noma si noma.
Kiraundi kisangamuka unarundia tena.
Sasa utaongeza neno mbili hapo. Unajua lazima tusike hii ground yote. Sasa ongeza kimonda.
Mimi ni kimonda si kimonda. Jameni.
Ai.
Ai sasa. Mimi si ni kimonda. Si ni bazenga.
Ni noma.
Si ni mzito. Sema noma.
Ba sasa umeanza kukuja line mzuri.
Oh, nitaifanya kwa bidii sana. Mimi nitaifanya kwa bidii. Nitaifanya kwa bidii. Nitaifanya kwa bidii. Nitaifanya kwa bidii. Nani akose besi?
Mtu wa soprano hapo.
Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na eh? Nani akose besi? Hii kazi nitaifanya, nitaipeleka mbio mbio, nitaipeleka faster faster, nitaipeleka noma noma. Mimi ni deputy president wa Kenya, alafu mtu mwingine anakuja hapa anasema one term. How? How? Mbona hawakusema siku ile ingine? Hiyo one term mbona imeanza saa hii? Mbona hawakusema siku ile ingine watu wengine walikuwa kwa viti? Ati saa hii ndio wamepata ulimi wa kusema one term? Hapana. No. No. Hapana. Ati saa ile tumefikiwa, saa ile namna hii namna hii tumefikiwa, alafu saa hii ndio unakuja na ukora wa kusema mutakubali? Mutakubali ati tutoke kwa serikali tuende wapi? Twende tukahangaike huko nje? Hapana, no way, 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 Ni fire.
Baraka za Mungu kweli ni za ajabu.
Hey, wewe nani huyu anaimba na sauti ndogo nimconnectie ufa?
Huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki.
Oh, Kindiki ndiye ana base.
Eh.
God have mercy upon us.
So we unaona aje nimconnectie ufa?
Kabisa.
Ninaona tunaenda kukua watu lalifake.
Before you start introducing me to her, you look like you don't have a base.
Kindiki, kuja nikuconnectie ufa ukuwe na base.
Nani akose base?
Si ni wewe hauna.
Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na eh?
We relax, nikufanyie connection.
The Bluetooth device is connected successfully.
Aya, nisha connect, hebu ongea sasa.
Before you start introducing me to her, you look like you don't have a base.
What?
Oh, you don't. Nani akose base?
Si unaona imeongezeka, hebu ni reduce volume.
Nani akose base? Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi? Ukiniangalia vizuri.
Obina, umesikia vile anaongea nikireduce volume?
Ukiniangalia hivi mimi nakaa kama mtu ana base. Ukiniangalia.
God have mercy upon us.
Wewe ngoja hapo.
Habari?
Poa sana, unataka nini?
Naitwa Kindiki.
Si shida, unataka nini?
Nataka kazi, natafuta kazi.
Wewe na vile nakuona unaweza fanya kazi gani?
Usinione hivi. I have experience.
Experience gani?
Naweza kuwa watchman security.
Wewe toka hapa, toka hapa. Wewe unaweza kuwa watchman?
Naweza kuwa security, usinione hivi. Niko hadi na referee.
Referee wako ni nani?
Nikikwambia utaamini.
Ni nani?
Niko na President of Kenya.
Wewe unaniharibia siku wewe.
I dare you, I dare you.
Unaniharibia siku wewe.
Muulize.
Toka hapa, hakuna kazi.
Naweza kuwa security.
Hakuna kazi, toka hapa.
Naweza kuwa security.
Toka hapa.
Sasa mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab, nimepigana na bandit, nitashindwa na watu ya siasa hapa kidogo, watu kidogo hapa, watu kidogo. Eh? Eh? Mimi ni noma si noma, mimi ni fire si fire.
Mwenye aliedit Kindiki na theme song ya Sofia the First, we na unafaa mzinga Grayson, because what? Hiyo kitu ni funny. Hiyo ndio the funniest thing nimeona leo. Juu inaanza, "I was a girl in the village doing alright and then I became a princess overnight." Si hadi nyinyi mnajua kwa nini amesema story ya princess na girl in the village. Niko zile za guy jamani. We jamaa huoni heaven. Wewe na heaven cancel, I cancel. Mimi nitakuwa huko nikiambia huyu akiingia hata mimi basi niingia. Because what? Hiyo kitu ni kali, hiyo kitu ni diabolical vibaya sana. Hadi mimi ningekuwa Kindiki hata singesikia vibaya, ningecheka tu because hadi ma dance moves zenye anatoa.
Do it right, so much to learn and see.
Hiyo dance move ulitoa wapi by the way? Hiyo video ya Kindiki ya kidance ulitoa wapi? Because hiyo ndio ina seal the fate. Hadi tunaanza kuamini yenyewe huyu naye ni Sofia.
Finding out what being royal's all about.
Either way. Ah, ni hiyo tu.
Youthful workers today and tomorrow are asking employers for greater flexibilities at the workplace. And therefore, the era of tie and suit wearing workers could be coming to an end. And that's what the young people are demanding, that you don't need a tie to be productive. Going forward, therefore, we must engage our young people, listen to them, integrate their thoughts as we define the worker of the 21st century. Suddenly, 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 and I say suddenly, there is going to be a war in this country. Towards the end of that clip, I said that there's going to be a war. Not war, W-A-R. War, W-A-L-L. Because I was talking about the writing on the wall. That's the first difference.
That's who he is. Lies on top of lies on top of lies. He lies and gets people to lie on his behalf and then lies about the lying. And when he runs out of lies, he can always rely on the incompetence card. I forgot, I can't remember.
Tuko na by election. Tuko na ya Baringo Senate. Iko aje? Mambo iko aje? Iko sawa? Ni fire. Ni fire. Are you sure? Nikisema harambee mnasema fire. Harambee. Harambee. Ni fire si fire? Noma si noma? Wacha nione wale wanasema ni fire Baringo. Muko serious? Muko serious? Ruto ni fire si fire? William Ruto ni moto si moto? William Ruto ni noma si noma? Wacha nione tu tamu ya William Ruto. Mbwekse, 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 mbwekse. Vijana hui. Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Wacha nione mbwekse ya William Ruto jameni.
Kindiki alipita na dem ya Riggy G.
Mimi ni noma si noma?
Kindiki alipita na dem ya Riggy G. Kindiki alipita na dem, Kindiki alipita na dem ya Riggy G. Kindiki alipita na dem ya Riggy G. Nowadays Kindiki alipita na dem ya Riggy G. Kindiki alipita na dem ya Riggy G.
Najua tulikuwa kule Dadadabasa, pia tukakuwa kule Kenya, tumekuwa kule Isiolo Town, leo tuko hapa. Na mimi nasema ya kwamba nitakuwa, Mungu akinisaidia, nimepanga kupitia viongozi wenu safari nyingi zaidi hapa Isiolo, ili ile kazi imebaki tuikamilishe. Kwa hivyo hapa siku ya leo nikiwa hapa nishukuru viongozi wote.
Nani akose besi? Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na eh? Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi? Ukiniangalia vizuri.
Ukiniangalia hivi mimi nakaa kama mtu ana base? Ukiniangalia.
Hawezi angaliwa wajue uko na base. Lazima akusikie. Sasa hapo ungetoa hii speech tena. Sasa mimi naona uipige tena.
Sijui kama umeona hii video ya Kindiki, nakwambia amevalishwa kama mama Kayai. Eh? Nakwambia hapa ndio sasa mkiweza tafuta ile sauti ya mimi ni mnoma si mnoma. Nakwambia ile sauti inaweza weza kwa hii video, inaweza shika kwa hii video. Nataka wale ma editors tafadhali kujeni, alafu mfanye ile video, eh? Vile amevaa kama mama hivi, nataka mfanye sasa ile video juu hii video sasa ita trend. Nakwambia hii video ndio inataka kusonga sasa ya Kindiki hii. Eh, nakwambia anakaa kama mama ya Kayai wa vitimbi jo. Ah, umejua amenishtua nikashindwa ni mama Kayai ama ni mama mboga ama ni nani. Kumbe ni Kindiki bwana. Mpaka kawekwa kipochi fulani hapo mzuri sana, kichodo manze. Hey, hawa watu wamemvalisha. Kweli hawa watu ndio wanajua dress yenye Kindiki anafaa kuvaa. Hawa watu ndio wanajua ile nguo Kindiki anafaa kuvaa. Sasa hizi manguo ndio Kindiki anafaa kupewa. Eh? Ay, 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 Kindiki umeng'ara kwa hii nguo. Eh, uko smart sana mkuu, uko smart kiongozi.
Wakili, how are you doing?
I'm okay, love. How are you?
I'm good.
Yes.
Gachagua already sees himself as the better candidate for 2027. Now that you are also in Safina Party, why should Kenyans believe on the Jimmy Wanjigi Willis Otieno ticket as the real alternative?
Because we are chaperoning politics of issues. It's about the people's agenda, not about politicians. So it should not be about an individual. What does that individual represent as the issue that is of concern to the people of Kenya? So ask us, what do we stand for? We stand for the economy.
What vision and future plans do you have?
Our vision is very straightforward and very clear. We are going to pay odious debt. Illegal debt, we will not pay. Then you ask us, what will you do with the money that you save? We will not pay for, Kenya will not pay for education. It will be free. They will not pay for healthcare. It will be free. We are going to stop borrowing from domestic market. With your ideas, you can walk into a bank here and access capital at a lesser interest rate. Today, you go there, interest rate 20%. Why? Because government is borrowing heavily from that market. We'll stop borrowing from the domestic market. Let Kenyans access that money. Interest rate will fall to 3%.
You borrow 1 million, in a year you are paying 30,000 at 3% interest rate. Who will not be able to economically feel empowered? That is the difference between us and legacy politicians. To them, it's about me, mtu wetu. I need to be a big person. No, we want Kenyans to be the big person by having money in their pockets.
Thank you so much, Wakili.
Thank you.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is Ruto must go like yesterday. Bye.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.